Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo. Tunafahamu timu zetu za Simba pamoja na Yanga jana zimetamatisha safari zao za klabu bingwa barani Afrika zikitolewa katika hatua ya robo fainali. Sio kwamba zimetolewa tu, ni kwamba zimetolewa lakini zimepambana. Tukianza na Young Africans, wao walitoka sare ya bila kufungana katika mechi zote mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia kule Pretoria nchini Afrika Kusini. Lakini Simba wao wamefungwa mabao 2-0 ugenini na kutamatisha safari yao kwa aggregate ya mabao 3-0. Nipo na Kizinga. Bwana Kizinga, mambo shwari?
Poa, mambo vipi? Bana shwari.
Bwana, mechi zetu hizi timu zetu zimeumaliza mwendo kwenye michuano ya kimataifa. Kwa upande wako, mechi hizi mbili ambazo umezitazama hapo jana, una maoni gani?
Kwanza niseme kwamba ninasikitika, nimekuwa mnyonge sana. Na sio mimi, Watanzania wote, Afrika kwa ujumla, nimekuwa wanyonge. Unajua kuna watu wanaujua mpira eh? Wanaona kabisa timu fulani ile inajua mpira. Mpaka wale wadhamini na CAF, wale wadhamini wa CAF wakaita game ya Yanga na Mamelodi Sundowns ni dabi. Wale kuna kitu walikiona. Dar es Salaam Young Africans wanacheza mpira mmoja mkubwa sana. Nimesikitishwa tu na maamuzi yaliyofanyika. Yametusikitisha Watanzania, yamesikitisha mpira, yameusikitisha mpira wote wa Afrika. Mpaka baadhi ya vilabu vingine navyo vimeonyeshwa kusikitishwa. Sio vitendo vya kiungwana. Tumesikitika sana. Huwezi kuamini mimi jana nimekosa kabisa usingizi kwa sababu ya namna ambavyo tumefanyiwa dhuluma, tumedhulumiwa sana. Na ukija na unapata picha hata ukiangalia namna wakati wanapanga ile draw ya robo finali, kuna namna ya mazingira walikuwa wanayafanya mwishoni, unaona kile kidude cha Mamelodi Sundowns kimefichwa mifukoni, baadaye kinakuja kuwekwa. Yaani ni kiasi gani kwamba walianza kufanya figisu hata kwenye ile draw, kwa sababu wakijua kwamba Tanzania sasa sio kichwa cha mwenda wazimu, ni watu ambao ukiingia vibaya wanakuondoa. Na tulidhamiria kweli timu zetu kufanya makubwa kuwaondoa, lakini wakaona watufanyie hivyo, lakini tunawashukuru, ndo mpira, ila dhuluma haijawahi kuwa nzuri. Waache waende wakacheze nusu fainali, sisi tunawaombea mabaya, dhuluma waliotufanyia sisi waende huko, kwa sababu walianza kufanya vituko vingi. Hata ukiangalia timu wakati iko ndani ya vyumba, walitaka maafisa wao kuingia, walitaka kuingia kufanya nini? Wakazuiliwa. Na taarifa niliyoipata rasmi, baada ya kuwa maafisa wetu wamewazuia wao wasiingie ndani, kwa lengo lao ilikuwa ni kupulizia dawa ili wachezaji wetu waishiwe nguvu, baada ya kuona nguvu inayotumika kwa Mkapa, kwamba watu wanakuwa kama ng'ombe, ni watu ambao wana nguvu za punda, hawaelewi hawa mabeki. Utafikiri dakika ya kwanza kama dakika ya mwisho kama ya kwanza. Sio kweli.
Sawa bwana, mechi mbili, 0-0 Dar es Salaam, 0-0 kule Pretoria nchini Afrika Kusini. Katika mechi hizi tuzitazama hizi dakika 180, kitu gani ambacho kimekuvutia sana ukilinganisha na maneno ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba Yanga anaweza kapoteza nje ndani dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Kwanza ilikuwa kwa Mkapa ni 0-0, ila kwao ni Yanga 1 wao 0. Sisi tumewaondoa Mamelodi, tumekuondoeni, ila refa kakurudisheni. Mimi naweza nikasema hivyo. Kuhusu namna ambavyo tumeonyesha uwezo, na mimi nilishawahi kusema siku zote mpira unatakiwa uheshimiwe. Kuna watu wengi walikuwa wanawapa asilimia kubwa Mamelodi Sundowns kutokana na uwezo na ubora waliokuwa nao, wachezaji wa gharama waliokuwa nao, lakini siku zote mimi naamini mpira ndani ya uwanja, huwa siamini katika maneno. Yale ni maneno. Wale wanaocheza wana miguu mingapi? Wale wana miguu miwili. Sisi pia wachezaji wetu wana miguu miwili. Kikosi tulichokuwa nacho, kama tumeweza kuwa tunapandisha minara, huyu akija anachukua 5, huyu anachukua 3, 4, kwa nini pale wao tusipambane nao? Ya? Mimi nina safu ya ulinzi iliyokuwa bora sana. Ya, safu ya timu ya taifa ni bora sana. Ya, una Dickson Job ni mtu wa kazi. Una Ibra Bacca alifanya mpaka Peter Shalulile. Nimeona Peter Shalulile anazungumza kabisa kwamba tangu ameanza kucheza mpira mpaka sasa hivi anacheza mpira hajawahi kukutana na ukuta mgumu kama ukuta wa Dar es Salaam Young Africans. Ni wazi kabisa amekumbana, kila alipokuwa anakwenda yuko mikononi, kila anakokwenda kwa mikononi.
Sawa, tuzitazame pia dakika 180 za mtani wako Simba. Hapa amepoteza kwa bao 1-0, lakini pia kule nchini Misri amepoteza kwa mabao 2-0. Kwa upande wako unadhani Simba walizidiwa wapi mpaka kushindwa nje ndani?
Ya Simba walizidiwa katika maeneo kadha wa kadha, hususan katika eneo la, kwangu mimi binafsi niliona katika eneo lao la safu ya ulinzi, hususan kwa Kapombe. Shomari Kapombe, mimi mara nyingi nimekuwa nikisema Watu wengine wanakuwa wanabisha, lazima ukubali. Timu inatakiwa kufanya mabadiliko, kuwa na watu, nguvu kazi. Shomari Kapombe ni amecheza muda mrefu, lazima tukubaliane. Shomari Kapombe amecheza na wakina Emmanuel Okwi, wakina Mwinyi Kazimoto, amecheza na watu ambao wakina Felix Sunzu wameshatanduka ndarugo, wameshaacha kabisa kucheza mpira. Amecheza na mtu mmoja anaitwa Cholo. Cholo ni mchezaji mmoja, Masudi Cholo, mchezaji wa Mzanzibari yule, kitambo sana miaka hiyo. Wale wote wameshaacha mpira. Kwa ni wakati sasa, yule sio mtu wa kusema kwamba huyu unaenda naye kwamba huyu mwanzo mwisho ndio beki wetu. Hapana, ameshachoka. Lazima utafute nguvu kazi. Jifunzeni kubadilisha.
Kwa maana hiyo Simba upande ambao ulikuwa unasumbuliwa zaidi ni ule upande wa beki ya kulia.
Hata umeona goli limetoka wapi? Shomari Kapombe, mimi nataka nikukumbushe matukio mawili. Shomari Kapombe ndo goli limetokea upande wake kama unakumbuka. Yes, amepoteza mahali, akashindwa kuwa na nguvu za kuweza kwenda kupambana. Mwisho wa siku akapata goli. Na nikuelekeze tu kitu kingine. Wakati Simba anapoteza Morogoro pale na Tanzania Prisons, ukiangalia vizuri Shomari Kapombe alipoteza mali kwa yule bwana yule nani yule anaitwa Mbangula, Samson Mbangula. Baada ya kupotea mali, alivyokuwa anakimbia unaona kabisa mtu amechoka. Sio mtu ambaye kwamba ni damu changa, umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima klabu iviangalie. Mimi kwa upande wao kwamba timu zetu hizi sasa sio timu tena za kuanza kugombania kuingia makundi. Ni timu ambazo zinaitafuta nusu fainali mpaka fainali na kuchukua ubingwa. Kwanza niseme kuna kitu nimeshangazwa nacho. Unajua kuna kitu mashabiki wa Simba wanatakiwa wajifunze. Wameshindwa kufocus kwenye mchezo toka awali tulikuwa tunasema. Wanashindwa kufocus kwenye mchezo wao. Wanaiangalia Yanga. Wewe una matatizo gani? Angalia timu yako ni mbovu wapi, angalia timu yako inakosa hamasa wapi.
Si walisema Al Ahly wameizoea.
Si ndio yale yale mimi nasema ndio ile kutokuwa na kutokujielewa, kwa sababu umepangwa na timu ngumu. Kuna utofauti mimi nakwambia wa serious. Angalia watu ambao wako serious na michuano, alafu angalia na watu ambao hawapo serious. Huwezi kuwa wewe umeona umepangwa na National, unaanza kushangilia chumba kizima, msemaji pamoja na CEO na mashabiki wengine mnafurahia, tulimtaka, amekuja mwenyewe, haya si yuko wapi sasa amekushona wewe. Umenielewa? Ukiangalia upande wa pili viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, wakati tunatajwa sisi na Mamelodi, hakuna aliyeshangilia, hakuna aliye nini. Zaidi walikaa wakatafakari. Unamuona Miguel Gamondi ametulia anawaza, huu mfupa mgumu naingia nao vipi, nipambane nao vipi? Engineer anakuna kichwa anasema da, hawa wakubwa tumepewa, lakini there is no way tutapambana nao tu. Basi.
Na Engineer Hersi aliwahi kusema kwamba anawaona Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly kwenye fainali ya michuano hii na tayari wameshafuzu hatua ya nusu fainali. Unaliona hili likitimia?
Kwanza alitamka vile kwa hekima na kuheshimu mpira. Engineer Hersi anaujua mpira na anauheshimu mpira. Aliwapa heshima yao Mamelodi kwa sababu ni timu ambayo iko level fulani vya juu sana kuliko sisi. Kiuwezo na namba za mpira wako juu sana. Kwa hiyo aliwapa zile namba kutokana na kuwaheshimu. Lakini pia anauheshimu mpira, angeweza kusema hata sisi Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ni timu yake. Sio kwamba iamini kwamba ni timu bora, hapana. Alisema vile kwa sababu ya kuwaheshimu wale National na Mamelodi Sundowns. Ni timu ambazo aliamini kwamba wale wana fitina, wanaweza kufanya fitina, wanaweza kutumia chochote kile, sababu ni timu ambazo zimeshikiliwa na vigogo wanaoendesha mpira wa Afrika. Ukiangalia Mamelodi Sundowns wanamilikiwa na rais wa CAF Motsepe. Ukiangalia National, makao makuu ya shirikisho la mpira barani Afrika yako pale Egypt. Umeelewa? Kwa hiyo unakuja kuangalia ni watu ambao wanatumia njia mbalimbali hata za fitina, kama ulivyoiona fitina iliyofanyika jana. Ni fitina moja kubwa mno kiasi kwamba ulimwengu mzima na dunia kwa pamoja imesikitika, imeona namna ambavyo uonezi umefanyika. Hata Kolo mwenyewe hapo alipo anasikitika. Kwa mara ya kwanza jana nimewaona, nimeshuhudia makolo wengi sana wa Simba wanasema kabisa, da, mimi ni Kolo bwana, ni Kolo tena original, lakini da, yani Dar es Salaam Young Africans mmeonewa ndugu zangu. Goli la wazi kabisa, refa kalitia mfukoni. Kwa nini refa hajaenda kuchungulia kwenye kioo pale? Mbona tukio la Lomalisa alikwenda kuchungulia, ameshindwaje kwenda hili? Anapokea tu maelekezo kwenye simu. Yeye anaelezwa tu pale. Mwisho wa siku anaelezwa tu bana, hilo goli wewe likataa, ni goli kweli, lakini usiende hata kuchungulia hapo, wewe liache tu. Hao majamaa wakipa hili goli tukiwaruhusu kwa namna ambavyo walivyokuwa na ukuta mgumu huo, hawa majamaa hawa hawapitiki hawa. Yaani hawa Mamelodi kupata goli, hata wakisawazisha Mamelodi hapa ikawa moja moja wameondoka wao.
Sasa ukilikubali ili Mamelodi kupata goli mbili ni issue.
Sawa bwana, shukrani sana.
Haya, asante sana.